Leo tarehe 22 Septemba mwaka 2025 ndiyo siku kubwa ambayo dunia nzima ya soka inasubiri kwa hamu tuzo ya Ballon d'Or ya mwaka 2025 inayotolewa rasmi. Mashabiki, wachambuzi, wapenzi wa mpira wanataka kujua ni nani ataibuka mchezaji bora wa dunia mwaka huu. Orodha ya wagombea imejaa mastaa waliotamba msimu uliopita, kutoka kwa Ousmane Dembele aliyeiongoza PSG kutoa treble ya kihistoria hadi Mohamed Salah aliyepeleka Liverpool kileleni mwa Premier League. PSG imetoa wachezaji wengi zaidi kutokana na mafanikio yao makubwa walioyaonesha mwaka 2024 kuelekea mwaka 2025. Yes, akiwemo Ousmane Dembele, Donnarumma, Hakimi, Vitinha na bila kumsahau mtoto mdogo Doue. Uhispania inawakilisha na mastaa wa FC Barcelona kama Lamine Yamal, Pedri, Lewandowski pamoja na mahasimu wao wa Real Madrid ambao wana mastaa wakali kama Kylian Mbappe, Vinicius Jr pamoja na Jude Bellingham. Kutoka Italy tunamwona Scott McTominay aliyeibuka shujaa wa Napoli na Lautaro Martinez wa Inter Milan. Uingereza pia hawajabaki nyuma, tuko na Rice, Cole Palmer na Virgil van Dijk, wote wamepata nafasi, na bila kumsahau Erling Haaland wa Manchester City, Harry Kane wa Bayern Munich pamoja na vijana wenye vipaji kama Florian Wirtz, Serhou Guirassy. Huu ni ushindani mkali sana na kila mmoja ana nafasi yake. Swali leo, Ballon d'Or ya mwaka 2025 ataibuka mikononi mwa nani? Tumekuachia uwanja wa comment, bila kusahau mashabiki wa soka kutoka pande zote za dunia wamekuwa wakimpatia kipaumbele Lamine Yamal pamoja na mkali huyu Ousmane Dembele kutoka nchini Ufaransa. Je, upande wako unampatia karata ya ushindi nani? Je, unahisi nani ataibuka na tuzo kwa siku ya leo kati ya Ousmane Dembele au Lamine Yamal au kutoka kwa mastaa wengine wakiwemo wakina Kylian Mbappe, wakina Cole Palmer na mastaa wengine kibao? Tumekuachia uwanja wa comment. Option Mreza_255 ndio jina langu, bila kusahau hii hapa ni MARECHAL TV. We make sure umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa zetu kila siku na kwa wakati pia.
MARECHAL TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.